Maana wakati unapojua uweza na nguvu ya Kristo, lazima utembee katika nguvu ya kinabii. Lakini ukijitambua wewe ni roho, kwamba hujazaliwa kwa mapenzi ya damu wala hujazaliwa kwa mapenzi ya mtu, ukaamua kujiishi katika ulimwengu wa roho, hakuna kitu chochote hapa duniani kinaweza kukudhuru. Huo muda ambao unautenga na kujitoa kumtumikia Mungu, ndivyo unaonyesha kwamba mimi ni sadaka, Bwana nifanye kama unavyotaka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafanya mwili wako kuwa dhabihu, Mungu anasema huyu mtu amejitambua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine amenikabidhi mwili na roho yake ipo kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo mtu shetani hawezi kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako direct ipo katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa namna yote ile haiwezi kuingia mateka, bali nafsi ndio inaingizwa mateka.